Yanga oye! Kwanza kabisa naomba niwapongeze wana Yanga kwa kuweza kufika hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mheshimiwa Mwakyembe, nakushukuru kwa kuweza kufika. Mpigeni makofi mengi huyu. Na ndiyo maana katika serikali yetu huwa tunajivunia mabadiliko, na mabadiliko yatakuja kweli kweli. Wakati niko ofisini huko, wakaniambia wana Yanga wana mkutano wao, na mimi nikasema lazima nifike huko ili kusudi yanayojengeka yajengeke, ili tuweze kusonga mbele. Na mimi ninawaamini wa Tanzania tupo kwa ajili ya kuweza kutengeneza, na mnapoweka michezo hii watu wakacheza michezo vizuri, kesho na kesho kutwa tunaingiza fedha za kigeni na taifa letu linaweza kusonga mbele. Ninawashukuru Yanga, na niliwaambia hata wale wa Simba walivyonikaribisha pale, hata kama mmenikaribisha sitaweza kuwaonea huruma wala kuwaonea haya. Kwa mchezo walionionyesha ule, walistahili kabisa kutobolewa lile tundu. Yanga ninayoifahamu mimi itarudi na kuweza kupiga mabao zaidi ya yale. Ninaamini hilo. Na kama waliweza kung'oa miti, watang'oa mpaka nyasi safari hii. Nataka vile viti ni kwa ajili ya michezo. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mheshimiwa Mwakyembe, vile viti tumetengeneza kwa gharama kubwa kweli kweli, na hatutaki michezo ya kuweza kung'oa viti. Mkishindwa nyie kakaeni karareni huko. Lazima tukubali, kuna wakati mwingine mtu unaweza ukajisifu umesajili watu ambao wenye viwango, kumbe ni hewa. Kwa hiyo wana Yanga, msitishike, muendelee kusonga mbele, na mimi niko pamoja na nyinyi. Mimi si ndo rais? Hakuna linaloshindikana. Kama kuna mambo yanakwenda regerege, naweza mkaniambia Mwakyembe yuko hapa, na ndio maana mmekuja hapa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wana Yanga kwa kuweza kuwa na moyo mzuri, moyo wa uvumilivu. Katika mechi zenu nilikuwa nikifuatilia na wakati mwingine nasikitika. Sasa nataka uongozi unaokuja uweze kufanya kazi. Baraza la michezo wako wapi hapa? Mheshimiwa Mkuchika upo? Wazee kama hawa ni wazee wenye baraka kweli kweli. Tuweze kuwatumia vizuri ili kuweza kutengeneza timu yetu iweze kusonga mbele. Ninawashukuru sana. Nimepewa dakika ndogo tu hapa, siwezi nikazungumza mengi. Na ninawashukuru wana Yanga, tutakaa hapa kwa pamoja, tutasherekea na hakuna matatizo yasiyokwisha, tutayamaliza. Hata Mheshimiwa Manji akija hapa, kama nimeondoka, mpeni salamu zangu. Hakuna kinachoshindikana hapa. Na baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri. Acheni niende nikapumzike na majukumu mengine. Michezo oye! Yanga oye! Ninawashukuru sana, poleni kwa saumu, na vile vile hongereni kwa mkutano mzuri.